Book of Enoch sura ya 11. Kitabu cha Enoki sura ya 11. Na siku hizo nitafungua vyumba vya kuhifadhi baraka vilivyo mbinguni, ili waweze kuwapeleka chini ya nchi juu ya kazi na kazi ya wanadamu. Na ukweli na amani zitahusishwa pamoja katika siku zote za ulimwengu na katika vizazi vyote vya wanadamu. Sura ya 12 mpaka sura 14 tutaangazia ndoto ya maoni ya Enoki, maombolezi yake kwa Azazeli na malaika walioanguka, na tangazo lake kwao, adhabu yao ya kwanza na ya mwisho. Sura ya 12. Kabla ya mambo hayo, Henoki alifichwa, na hakuna mtu wa mwanadamu aliyekuja ambako alifichwa na pale alipokuwa akikaa na kile kilichokuwa chake. Na shughuli zake zilipaswa kufanya na wachawi, na siku zake zilikuwa pamoja na watakatifu. Na mimi Henoki nilikuwa na baraka za mfalme wa mfalme na mfalme wa milele. Na tazama, watangazaji waliniita mimi Henoki mwandishi, wakaniambia, Henoki, wewe mwandishi wa haki, nenda kwa watangazaji wa mbinguni, wakiwa wakiondoka mbinguni juu na mahali pa milele, na kujitia unajisi kwa wanawake, na kuwafanyia watoto wa dunia na kuwatendea wake. Sura ya 13 na sura ya mwisho. Naye Henoki akaenda akasema, Azazeli, usiwe na amani, hukumu kali imetoka juu yako ili kukuweka katika vifungo. Usiwe na uvumilivu wala ombi kwa ajili yenu, kwa sababu ya uovu uliowafundisha, na kwa sababu ya kazi zote za uovu na uovu na dhambi uliowaonyesha watu. Kisha nikaenda na kuambia wote, na wote waliogopa na hofu na kutetemeka. Nao waliniomba nipate kuomba kwao ili wapate msamaha na kusoma maombi yao mbele ya Bwana wa mbinguni, kwa maana hawakuweza kusema wala hawakuinua macho yao mbinguni kwa aibu ya dhambi zao ambazo walihukumiwa. Kisha nikaandika maombi yao na maombi ya roho zao zote na matendo yao kwa kila mmoja, na kuhusiana na maombi yao kwamba wanapaswa kuwa na msamaha na urefu wa siku. Nami nikatoka nikaketi maji ya Dani katika nchi ya Dani, upande wa kusini wa magharibi mwa Hermoni. Nikasoma maombi yao mpaka nikalala. Na tazama, ndoto ikanijia kwangu, na maoni yalianguka juu yangu. Nikaona maoni ya adhabu, na sauti ikawa karibu, nitawaambia wana wa mbinguni na kuwaadhibu. Nami nikaamka nikawajia, nao wote wameketi wamekusanyika, wakalia katika Abel-Sijai iliyo kati ya Lebanon ya kijinsia, na nyuso zao zilifunikwa. Nami nikawaambia kabla ya maono yote niliyoyaona katika usingizi. Nami nikaanza kusema maneno ya haki na kuwashambulia watchers wa mbinguni. Hiki ni kitabu cha Enoki sura ya 11 mpaka sura ya 13.